Ndugu zangu katika imani, moja katika mtihani uliokuwa mzito ni mwanadamu kutambua nafasi yake katika jamii, vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amemruzuku. Katika jambo la kuchunga sana ni nafasi ya wadhifa katika cheo aina mbalimbali ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa amekuruzuku, kwa nafasi zote, kwa ngazi zote, kwa nafasi uliokuwa umepewa. Allah amewanyima waliokuwa wengi, akupa wewe kama sehemu ya kupa mtihani uliokuwa mzito. Hivyo ndugu zangu katika imani, chunga sana kwa nafasi uliokuwa nayo, isikudanganye, kwa sababu wako watu ambao waliopata nafasi kubwa kushinda wewe, lakini leo wako ndani ya mwanandani na wanaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni katika matumbo ya kaburi. Wewe ndugu yangu katika imani, hebu chukua tahadhari kwa dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Imam Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu: Allahumma man waliya min amri ummatin shay'an fashaqqa alaihim fashquq alayhi, ewe Mola wangu, yoyote katika umma wangu ambaye amepewa masulia, majukumu, wadhifa, katika wadhifa ule akawapa tabu wale anaowaongoza, fashquq alayhi, ewe Allah, mpe tabu, mpe dhiki, muondoshee amani katika nafsi yake, kutokana na yeye kuvuka mipaka akawatenza nguvu wale ambao alikuwa anaongoza. Waman waliya min amri ummatin farafaqa bihim farfuq bihi, na yote katika umma wangu ambaye kapewa masulia, wadhifa, akawahurumia wale alokuwa anaongoza, ewe Mola wangu muonee huruma, mpe rehma kwa kila alokuwa katika hatua ya jambo lake, mfanyie wepesi katika jambo lile. Anaomba dua hii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo malaika ndio wanaoitikia dua hii. Ndugu yangu katika imani, tahadhari kwa wadhifa uliokuwa nao. Angalia wale wanyonge ambao unaowaongoza. Ona kwamba wadhifa uliopata wewe sio kwa ujanja wako, bali ni msaada na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kufanya wewe kama ikhtibari. Ogopa dua ya Mtume Muhammadin sallam. Ukitaka wepesi, wafanyie wepesi wale ambao unaongoza. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika jambo lako. Allah atufanyie wepesi kwa wale ambao waliojaliwa kuwa na wadhifa kwa kuongoza kwa wema wale ambao waliopewa masuhulia chini yake. Allahumma amin.
وسلم وبارك.